Bwana, umeshikilia kombe kubwa, lakini kuna picha ndogo ya Mheshimiwa Rais Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan.
Hassan, yeah.
Tuanzie kwanza kwa Mheshimiwa.
Yeah. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama wa Tanzania. Lakini pia yeye ndo mwanamichezo namba moja katika nchi hii. Na wote tumekuwa mashahidi, amekuwa akisapoti sana michezo katika nchi hii, au sio? Ya, tumeona kuna goli la mama, kuna knockout ya mama. Juzi tumeona tumeshuhudia kuna kadansela mama, au sio? Kwa hiyo ni namba moja, anasupport sana michezo. Kwa hiyo namkubali, ndio maana nimemweka hapa.
Sawa, leo umekuwepo hapa Yanga ikishinda goli 6-1 dhidi ya Ken Gold.
Yeah. Yeah.
Nyinyi mashabiki wa Simba, wewe ukiwa shabiki wa Simba umekuja hapa kumtazama mtani.
Yeah, nimekuja kuangalia mpira japokuwa hawa wenzetu wa Yanga wamekuwa hawana fair play. Wamenizuia mimi kuingia uwanjani.
Wanakuwa sio wana michezo.
Yeah, wamenizuia, wanakuwa sio wana michezo.
Tiketi ulinunua?
Nimekuja nimekata tiketi geti la upande wa kule mbele. Mzunguko pale nimeingia pale upande wa kule ili niingie.
Hukuleta fujo?
Hapana.
Sijaleta fujo, nimezuilia kabisa kabisa kwenye zile beli wana wewe hapa sisi wewe haturuhusi kuingia.
Huyu sio wa kwanza kumzuia.
Umeona? Wamenizuia mimi kuingia uwanjani.
Unafikiri ni kwa nini tabia hiyo imejitokeza leo?
Wanapata pressure. Mimi nimetengeneza hii trophy bado mechi 15 ligi kuisha, lakini wakiiona hii kitu, yani kuna kitu wanaumia. Yani kuna kitu wanaumia nayo kupitia hii kitu.
Kwa hiyo unahisi kwamba pengine inaweza ikaja upande wenu?
Sio tunahisi. Mimi nimetengeneza hii bado mechi 15, maana mimi nina uhakika na timu yangu.
Lazima sio lazima lije
Sisi tumedhamiria msimu huu. Tumejipanga ndani ya uwanja, tumejipanga nje ya uwanja, viongozi wamejipanga, wachezaji wamejipanga, kila mmoja akajipanga sisi msimu huu kuchukua ile kombe.
Unaposema nje ya uwanja una maana gani?
Yeah, tunamaanisha kwamba mashabiki sisi tupo vizuri, tunahitaji ile kombe. Umeelewa vizuri? Yaani tupo vizuri kusema kweli. Tupo vizuri.
kila sehemu, kila idara.
Kila mmoja nikimuuliza nasema tarehe 8 inakwenda kuamua. Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tunawataka hao watu tarehe 8 sisi. Yaani tunawataka vibaya mno, na wao wanajua kabisa hawana timu ya kuweza kushinda, ya kupambana na sisi Simba Sports Club. Simba Sports Club this season is unstoppable, my man. Yeah. Yaani Simba msimu huu haizuiliki.
Ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Ubaya ubwela.
Lakini si umeona na hiyo kasi ndio imeanza.
Wamecheza na nani?
Round Ken Gold.
Wamecheza na nani?
Mtu anakokota mkia
Wamecheza na nani? Timu inataka kushuka daraja.
wamejipigia bomu mochwari,
Wamesajili wale mababu, angalau waje kuwasajili, waje kuwasaidia. Angalia timu inajisifu inacheza na nani?
Sawa, kwa kumaliza unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao leo wamekufanya usitazame mechi?
wamejipigia bomu mochwari.
Unawaambia nini? Neno lolote.
Binafsi sio mashabiki wa Yanga, ni stewards wale wa milangoni pale, sio mashabiki.
Okay.
Mashabiki kuna ambao walifelifeli hapa katikati baada ya kuwa timu yao inapoteza, wengine wanapiga watu, wengine wanafanya nini. Hasa hivyo vitu mimi nawaambia waache. Pia viongozi hao ambao wapo mpira upo hivyo. Hawa stewards wa Yanga ambao wanazoea zoea watu kuingia. Mimi nimetoka mbali, nimelipa tiketi ya shilingi 10,000 kuingia kuangalia mpira. Wamenizuia kuingia kuangalia mpira.
Ndio.
Kisa tu mimi nayo trophy. Sasa hii trophy inahusiana na nini? Mimi ni artist.
Pengine wamehofia kwamba hii ni silaha bati.
Hapana, hii sio.
Unaweza kumuumiza mtu uwanjani ndio maana.
Mimi ni shabiki wa mpira wa miguu. Umeelewa vizuri? Mimi ni shabiki wa mpira wa miguu. Nimefika pale niingie uwanjani nikae sehemu nishangilie mpira. Sipo kwa niaba ya kutaka kumdhuru mtu.
Hofu sasa.
Mimi binafsi, yani binafsi hata kama nikishika hapa hivi, umeona kama the jinsi nilivyo. Hapa nilipo ninaweza kumdhuru yoyote.
Mimi naweza nikawatetea, wajua hii hapa ni silaha. Unafahamu kwamba hii ni silaha?
Hapana, hiyo sio silaha.
Ina ncha.
Sio silaha hiyo. Hiyo sio silaha.
Sio silaha.
Watu wanaingiana,
Silaha endapo kisu tunakijua kisu, knife, yeah.
Kisu nakijua. Yes.
Kisu kile pale kama akijafanya matumizi ya kutengeneza mazingira kuwa silaha, hakiwezi kumdhuru mtu. Kwa hiyo hata hii haiwezi kumdhuru mtu endapo kama mtu labda atataka atumie kumdhuru mtu, lakini hii sio silaha.
anakuwa makini.
Sawa, jina lako nani bwana?
Mimi naitwa Robbie Craft.
Ndio.
Robbie Craft.
Robi, rudia tena, unatazama.
Naitwa Robbie Craft. Yeah.
Kutokea?
Natokea Bunju.
Bwana, pamoja sana.
Pamoja sana.
Fresh.